Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, mahala popote tunapokuwa darsa zinaendelea ili watu waweze kupata yaliyo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaendelea katika darsa yetu hasa katika ilmu alfiziyai alquran, katika ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu.
Amin.
Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsiri ya Quran, na hasa tulipofika katika aya ya 101 katika surati Yunus, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pale aliposema, qul indhuru madha fi samawati wal ard wama tughni al-ayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun.
Naam.
Mashekh zetu katika aya hii walituambia tuweke alama, tuanze na kitu kinachoitwa rumuzwe al-ilm biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, qul indhuru, anasema Bwana Mtume Muhammad, Allah anamwambia waambie watu wako, waambie wanadamu, undhuru, tafitini, fanyeni utafiti wa kila namna katika kila hatua na katika kila nyanja, madha fi samawati wal ard, ili kadhalika mtapofanya utafiti mpate kubaini kuna vitu gani alivyoviweka Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni huko na hapa ardhini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mkitafiti hayo mtauona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama tughni al-ayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, lakini watu wafanye tafiti kwa namna watakavyofanya tafiti, hazitawafaa aya na dalili na hata nadhari za aina mbalimbali ambazo kwazo zinawatia hofu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa wale wenye kuamini. Ila wasioamini hao hata wasome wapindukie, hawawezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika hali ya namna hiyo. Mashekh zetu hapa akatuambia tuweke alama, tuanze na vitu vinavyoitwa rumuzu al-ilmi. Miongoni mwa rumuzu al-ilmi, mashekh zetu akatuambia aya hii inatuhitaji kutafiti yaliyo angani, kwa maana satellite za aina mbalimbali, vimondo vya aina mbalimbali, nyota za aina mbalimbali na mengine mengi yanayopatikana huko angani. Kwa nini? Ili kadhalika tutapotafiti tutaujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Wakatuambia kuna kaukabu inaitwa Almushtara. Kwa maana kaukabu hii ambayo inaitwa Almushtara, kwa maana katika lugha zenu nyinyi mnaita Jupiter.
Ijapo kwamba Jupiter ni jina la miungu miongoni mwa miungu ya washirikina, lakini jina sio kitu. Sisi tunachotazama ni yale maalumati ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli. Tunakwenda sawa hapo? Hii kaukabu ambayo tunayoita al-Mushtara, kwa maana Jupiter, khamis kaukab al-majmua ash-shamsia, ni kaukabu ya tano, kwa maana ni sayari ya tano katika mfumo wa zile sayari zinazozunguka jua. Ni sayari namba ngapi? Namba tano katika mfumo wa zile sayari zinazozunguka jua. Allah anasema qulindhuru madha fi samawati wal ard, anasema tazameni na mfanye utafiti nini alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala huko mbinguni na ardhini, ili mpate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hii kaukabu ambayo tunaita Almushtara, kwa maana Jupiter, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka umbali wa mahala ilipo sayari ya Jupiter na umbali lilipojua, yani kutoka katika sehemu lilipojua mpaka umbali ambao ilipo sayari ya Jupiter, Allah ameweka katika umbali usiopungua kilomita bilioni 7 na milioni 78 na 340,821 ndipo unakuwa umefika mahala ilipo sayari ya Almushtara au sayari ya Jupiter katika hali za aina kadha. Tazama kibarullahi ala makhluqatihi, tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Hii ina maana gani? Inamaanisha ya kwamba mahala ilipo ardhi mpaka sehemu linapopatikana jua ni mara tano, yani umbali wake ni mara tano zaidi kutoka kwenye jua mpaka kufika katika sayari ya Jupiter katika hali ya aina hiyo. Je, unaonaje huu umbali katika mazingira kama haya? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu akatuambia kama annahu akbarul kawakibi ala al-itlaq, kama jinsi ambavyo kaukabu hii, kwa maana sayari hii ambayo inayoitwa Jupiter imeonekana ni katika sayari kubwa zaidi miongoni mwa zile sayari zinazolizunguka nini? Jua. Ni sayari kubwa zaidi katika zile sayari zinazoizunguka jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini imekuwa katika mazingira kama hayo? Hapa sasa kuna maajabu kidogo, ili kuona kibarullah, na pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Bwana Mtume kulindhuru, Mtume waambie wafanye utafiti, madha fi samawati wal ard, watabaini nini alichokiweka Allah mbinguni na hapa ardhini katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna maajabu kidogo. Maajabu yanakuja hivi: watujaddaru lisharatu ila anna almushtara yaduru haula shamsi fi fatratin zamaniyatin kabiratin jidda, ya kwamba katika mambo ambayo yanayoshangaza na yanayotia mshangao wa hali ya juu, anna almushtara, ni kwamba hii sayari hii ya Jupiter yaduru haula shams, inazunguka jua katika muda ambao bila shaka muda huo unashangaza katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa maana kaukabu hii au Jupiter inalizunguka jua, yani mzunguko mmoja wa Jupiter katika kuzunguka jua unachukua takriban miaka 12 katika ile miaka ambayo tunahesabu sisi katika hesabu za kidunia. Unaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapo kwenye Jupiter. Yani Jupiter, mwaka mmoja katika sayari ya Jupiter ni sawa na miaka 12 tunahesabu sisi katika kaukabul ardhi, katika hii sayari yetu hii ya ardhi, katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa tunapata dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema huko kiyama huko, yani huko akhera, siku moja itakuwa ni sawa na miaka 1000 tunayohesabu. Hebu angalia hapo kwa ufasaha, alafu naomba tufanye hesabu, alafu mambo yatakwenda katika hali kwa bora. Maana yake hapo kwenye Jupiter tunaona mwaka mmoja wa Jupiter ni sawa na miaka 12 katika ile ambayo tunahesabu. Mbele huko zaidi kutakuwaje? Bila shaka majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Mzunguko wa pili wa Jupiter, kwa sababu Jupiter ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ni ile kulizunguka jua, sawa? Lakini mzunguko wa pili ni kwamba Jupiter inajizungusha yenyewe katika muhimili wake. Tunaenda sawa sawa. Na Jupiter imeonekana ni katika sayari ambazo bila shaka zinazunguka kwa kasi ya ajabu, pamoja na ukubwa wake, lakini inazunguka kwa kasi ya ajabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo katika mazingira yafuatayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu akatuambia wayaduru almushtara haula nafsihi bisuratin mudhaafatin lisurati durani kaukabi lardi takriban haithu yastati'u itmama dawratin wahidatin haula nafsihi kulla 10 saatin takriban, katika hali ambayo imefahamika na kutambulika ya kwamba hii kaukabu ya Mushtara, kwa maana hii kaukabu ya Jupiter inazunguka katika muhimili wake yenyewe, tena inazunguka kwa kasi ya ajabu, kasi ambayo inayoshinda kasi ya mzunguko wa dunia. Kwa mazingira kama haya, ikafahamika katika sayari ya Jupiter ya kwamba sayari ya Jupiter inazunguka kwa masaa 10 tu, inakuwa tayari siku imemalizika katika sayari ya Jupiter. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi ni mambo mazito sana. Yani hii kwa lugha nyepesi ni kwamba masaa 10 tu ndiyo siku imeisha katika sayari ya Jupiter katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hesabu sasa jinsi mambo yanavyokwenda katika mazingira kama haya. Hesabu masaa 10 siku imekwisha. Kwa mwezi ambao tunaohesabu sisi hapa duniani, je, Jupiter itakuwa imetumia siku ngapi katika siku za kijupiter? Wewe mwenyewe utapata majibu, na hapa ndipo utaona muujiza na maajabu ya kitabu kitukufu cha Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika Jupiter siku ni masaa mangapi? 10 tu ndo siku imekwisha, ambapo hapa ardhini tunasema siku ni masaa 24, lakini kwenye Jupiter ni tofauti, ni masaa 10, siku imekwisha, mnaanza tarehe nyingine katika mazingira kama hayo. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Bwana Mtume qul indhuru madha fi samawati wal ard, alituhitaji watu tuwe na tabia ya kufanya utafiti, tuone ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hii sayari ya Jupiter ni sayari ambayo ina kiwango cha joto kali sana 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 kabisa. Hapa tunakwenda sawa?
Naam.
Mashekh zetu walituambia tablughu darajatu lhararat fi kaukabi lmushtara mustawiyatun murtafiatun jidda fi lqurbi min markazi lkaukabi haithu tasil ila ma yuqarib yani 24,000 darajat miawiyan wa ma yazidu an darajat hararat sathi shamsi. Mashekh zetu walituambia kwamba katika sayari ya Jupiter Allah amejaalia namna alivyoiumba ina joto kali mno, joto ambalo linakadiriwa kufikia nyuzi joto 24,000 miawia. Tunakwenda sawa? Yani 24,000 miawia. Hii ni maana ya kwamba hata lile gamba la jua, yani joto lake ni hafifu ukilinganisha na joto linalopatikana katika sayari ya Jupiter katika hali za aina kadha. Allah anasema qul indhuru madha fi samawati wal ard. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad awaambie watu wawe na tabia ya kutafiti Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nini katika mbingu na ameweka nini hapa ardhini katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa joto hili ni kali sana. Cha ajabu sasa, walakinna hadhihi alharara, lakini joto hili namna lilivyo, tankhafidhu bishaklin kabirin jidda fil ghuyum, joto hili huwa linashuka na linapozwa kwa kiasi kikubwa sana katika uwingu almuhitat bilkaukabi, yani wingu ambalo lilozunguka ile kaukabi yenyewe ya Almushtara au Jupiter, litasila ila nahwi 145 darajata miawia, inapoza mpaka inafikia kiwango cha nyuzi joto 145 kutoka katika nyuzi joto 24,000 katika hali ya aina kadha. Wallahi Allah aliposema qul indhuru madha fi samawati wal ard, Anawaambia Bwana Mtume Muhammad, fanyeni utafiti mbaini ni nini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mbinguni na ardhini. Tazama, wingu linapoza lile joto kwa kiasi cha nyuzi joto 145 tahta safri, chini ya sifuri katika mazingira kama haya. Naona mambo jinsi yanavyokwenda. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe katika hali bora, hasa pale ambapo tunapofanya tafiti. Lakini hapa kuna maajabu kidogo ambayo yanayoshangaza. Hii kaukabu ambayo ni Almushtara, Allah ameijalia katika mazingira kama ina quwwatul maghnatisiya, ina nguvu ya kimvutano, kwa maana gravity ya kaukabu hii ambayo inaitwa Jupiter ina nguvu ya mvutano takriban mara 20,000. Yaani ukifananisha mvutano ulio katika ardhi yetu hii na mvutano ambao unapatikana katika kaukabul Mushtara, kwa maana katika sayari ya Jupiter, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mvutano huo takriban unazidi mvutano wa ardhi mara 20,000 katika hali ya aina kadha. Ndio maana kuna baadhi ya hawa watafiti waliwahi kutuma chombo, kilivyoingia tu katika lile anga la sayari ya Jupiter kilivutwa na kikapasuka pasuka vipande vipande, kwa sababu gravity yake ni ina power sana, mara 20,000 zaidi ukilinganisha na gravity iliyokuwa katika ardhi yetu hii au katika dunia yetu. Allah anasema qul indhuru madha fi samawati wal ard wama tughni al-ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanatutaka tufanye utafiti wa kujua vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yaqini na imani na tauhidi ya kweli ikite katika vifua vyetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayanshau hadha almajalu almaghnatisi min khilali tayari alkahrubaiya. Lakini hii gravity sasa, yani kwa maana huu mvutano huwa unapatikana kwa namna gani? Ni kwa sababu ya kuzalishwa kiwango cha alkahru almaghnatisiya. Tukizungumza alkahru almaghnatisiya, maanake tunazungumza almaghnatisiya kwa maana tunazungumza umeme maalum katika hali ya aina moja au nyingine, lakini umeme ambao wenye tabia ya sumaku, na hii inatokana na ule mzunguko wa kasi sana wa sayari, ndio inatengeneza mfumo wa umeme pamoja na sumaku katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa wataalamu mtakuwa mnanielewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati ikiwa katika mazingira kama hayo, wayatadhamanu hadha almajalu almaghnatisi hazman kabiran min aljusaimat almashhunat walishaat almukawanati min alelektronati walayonat. Angalia mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoyaweka katika sayari ya Jupiter. Tutafiti tujue ukubwa wa Allah. Allah ameweka katika mfumo wa ile sumaku inayopatikana katika kaukabu hii ya Jupiter, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna jusaimat. Tukizungumzia jusaimat tunazungumzia atom, na ndani ya zile atom zinakuwa almashhun, zimejaa umeme, lakini kadhalika na hizo atom zinakuwa zimejaa al-ishaatu almukawanatu min alelektronat, yani kuna mionzi mionzi ambayo imeambatana na umeme, wal ayonat, na ion za aina mbalimbali, yani madini chuma katika hali za namna hiyo, ion na elektronat wal jusaimat. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia vinazaliwa kutokana na ile kasi ya uzungukaji wa sayari ya Jupiter katika mazingira kama haya. Hapo tunakwenda sawa sawa. Allah anasema qul indhuru madha fi samawati wal ard. Allah anasema inatakiwa tufanye uchunguzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nini mbinguni na ardhini. Kuna mambo yafuatayo. Unajua kaukabu almushtara, yani kwa maana hii Jupiter, Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoiumba ina miezi 67. Miezi sikusudii miezi ya masiku ya kuhesabu, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku 30 mwezi. Nakusudia ile miezi miandamo, alhilal, yani mwezi muandamo ule ina miezi 67. Lakini katika hiyo miezi 67, miezi minne ndio mikubwa.
Na kuna miezi ambayo inakuwa dakhilul kaukab, ipo ndani ya kaukab yenyewe. Tunakwenda sawa hapo? Yani ipo ndani ya kaukab yenyewe, kwa maana ndani ya sayari yenyewe, na kuna miezi ipo nje ya sayari yenyewe. Tukisema miezi iliyo ndani ya sayari, kuna vitu vinavyoitwa alghulaful jawi, kwa maana kuna lile gamba la anga. Hiye miezi ndiyo iko hapo. Mfano nataka nihitaji kidogo hii miezi, alafu maalumati yake tutakuja kuiona katika darasa lijalo. Kwa mfano kuna mwezi ambao unaitwa Ganimeda au Alghanimaida au Ganimeda. Huu ni mwezi ambao unaopatikana katika majmuatu katika atabiatu almushtara, yani ni mwezi ambayo inapatikana katika mfumo ya ule uzungukaji wa kaukabu ile ya Almushtara. Ganimeda ni aina ya mwezi ambao unasemekana ndio mwezi mkubwa zaidi kuliko miezi mingine yote katika mfumo wa Jupiter katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini mwezi huu kwa namna wataalamu wanavyosema ya kwamba unakadiriwa ya kwamba una kilomita 5262, yani ukubwa wake ni kilomita 5262. Huu ndio ukubwa wake namna jinsi ulivyo mwezi huu katika hali ya aina moja au nyingine. Unazunguka katika tabiatu lilmushtara, unazunguka pamoja na mzunguko wa kaukabu ya Mushtara kwa maana maalum, sio unakwenda kwenda tu, tunakwenda sawa hapo. Lakini kadhalika huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ni qamarun jalidiyu, ni mwezi ambao ndani yake una kama vile jalid, yani kama barafu hivi ambayo imetawala katika ule mwezi wenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Na mahala ulipo mwezi huu takriban, yani masafa yake mahala ulipokaa unakadiriwa kilomita 671 kutoka katika kaukabu al-Mushtara, kutoka pale katika Mushtara ni kilomita 671 unakutana na huu mwezi ambao unaitwa Ganimeda katika hali ya aina. Una kazi ya msingi katika sayari ya al-Mushtara, tutaona katika darasa lijalo. Lakini kuna mwezi wa pili unaitwa mwezi wa pili ambao pia upo yani wa pili kwa ukubwa na ambao pia unazunguka katika Mushtara, basi huu mwezi unaitwa Kalisto. Yani mwezi huu ambao unaitwa Kalisto ni mwezi ambao pia unaonekana ukubwa wake ni kilomita 4800. Yani ukubwa wake ni kilomita 4800 katika hali ya aina moja au nyingine. Wa huwa thaminu aqrabil aqmari ila almushtara, nao ni mwezi ambao wa nane kwa ukaribu katika sayari ya Mushtara katika hali ya aina moja au nyingine. Nayo ina kazi yake ya msingi kabisa, tutakuja kuona katika darsa lijalo. Lakini kuna kamaru Ayo, kuna mwezi wa tatu ambao unaitwa Ayo au Iyo. Mwezi huu kadhalika ni thalithu akbar qamarin dhimna aqmari kaukabil Mushtara, ni mwezi wa yani mkubwa, yani namba tatu kwa ukubwa katika miezi inayozunguka katika kaukabu ya Mushtara katika hali ya aina moja au nyingine, ambapo ukubwa wake inasemekana ina ukubwa wa kilomita 3630. 3630 ndio kilomita za mwezi huo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kinachoshangaza, hii kadhalika inapatikana katika umbali wa kilomita 420 kutoka mahala ulipo Mushtara katika hali ya aina moja au nyingine. Kilomita chache sana ukizitazama namna zilivyokaa katika hali za namna hii. Lakini cha ajabu zaidi katika huu mwezi, yani wenyewe sasa ndio ambao unafanya kazi kubwa katika sayari ya Jupiter katika hali ifuatayo. Kwa nini? Kwa sababu taathirun muhimun ala almajali almaghnatisiya, ndio sehemu muhimu sana inayotengeneza magnetic katika sayari ile ya Jupiter katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini? Haithu inna aljusaimati almawjudat fi ghilafin ayo, kwa sababu ile magnatis, kwa maana zile atoms ambazo zinapatikana katika zinazopatikana katika gamba la huu mwezi ambao unaitwa Ayo, tanfudhu ila alghilafi almaghnatisi, hupenya kwenda katika gamba la sumaku katika hali ya aina moja au nyingine, litakuma bitashkili sahabatin dairiyatin mufriha dhatin taathirin baligh ala alghilafi almaghnatisi alkhasi bilkawakib. Hapo sasa itakuwa zinapenya zile atom. Zikipenya zile atom katika mfumo wa duara katika mazingira kama haya, huenda kutia nguvu na kutengeneza gravity nzuri na yenye power katika kaukabu ya Almushtara katika mazingira kama haya. Tutaona maalumati yake katika darasa lijalo, kwa sababu hili somo ni pana sana sana.
Lakini mwezi wa nne unaitwa Auroba au Oropa. Huu mwezi ni rabiu akbari al-aqmari, yani ni mwezi wa nne kwa ukubwa katika miezi ambayo inazunguka katika kaukabu ya Almushtara, kwa maana katika kaukabu ya Jupiter. Na hii inakadiriwa pia kufikia ukubwa wake takriban kilomita 3138, na masafa yake namna ilipo ni takriban ni kilomita 670, yani umbali ambapo inapatikana ni kilomita 670.9 ndiyo inapatikana hapo kutoka katika sayari ya Jupiter. Na huu mwezi una mambo makubwa mno, unarejesha nani zake na tai zake pale katika sayari ya Jupiter. Na kimaarifa na kitaalamu imeonekana huu ndio mwezi ambao bila shaka namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una matobo matobo, yani una nyufa nyingi sana katika mazingira kama haya, kama tulivyoona katika mwezi wa Ayo ambao wenyewe namna alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala una maajabu, kwa sababu una volkano wakati wote unatoa volkano, yani moto ule wa volkano unadondosha uji wa volkano kiasi ambacho maisha katika mwezi huo hayatawezekana kwa kiumbe yoyote katika mazingira kama haya. Hapo tunakwenda sawa. Allah anasema kulindhuru madha fi samawati wal ard. Jamani, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wanadamu wafanye tafiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nini mbinguni na ardhini, ili watu waweze kumjua kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa kufanya utafiti. Kwa hiyo asitokee mtu akahisi labda utafiti wamewachiwa watu fulani. Watu wote natakiwa tutafiti ili tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Darsa yetu hii ya kutazama sayari ya Jupiter tutaendelea nayo katika darsa zijazo biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.